Yakusi, ni mzaliwa wa Roma Shaju, ila kwa sasa nimeolewa Mwanza, natokea Isingi.
Amen.
Kipindi bado sijaolewa nilikuwa nasumbuliwa na kifungo cha damu. Nilikuwa siingiagi kwenye siku zangu, nilikuwa naingiaga kwa kusuasua, mara naingia mara siingii, napitisha miezi kama mitatu sijaingia, minne mpaka mitano sijaingia. Lakini nilipokuja hapa nikamwambia mchungaji Diki, akaniombea, nikawa nimeanza kuingia. Baadaye ndo nikaolewa. Nilipoolewa, tokea niliolewa mwezi wa kwanza, nikaingiaga kwenye siku zangu mara moja tu mwezi wa kwanza. Tokea hapo sikuingia tena mpaka ikafika mwezi wa tano. Niliporudi hapa nikamweleza mchungaji, akaniombea. Aliponiombea ile wiki tu nakuja, aliponiombea sikumaliza hata wiki mbili nikaingia kwenye siku zangu. Namshukuru Mungu anatenda.
Jamani kanisa, makofi kwa Yesu. Jana amekuwa jasiri kueleza. Mtu mwingine anapata uoga kujieleza kwamba Bwana nilikuwa siingii kwenye siku zangu. Sasa naomba nikufundishe mpendo. Haleluya. Mungu alipomuumba mwanadamu jinsi ya kike alimwekea majira haya ya siku zao. Haleluya. Ni mazingira mtu anapofungwa kifungo cha damu namna hii asirudi kwenye hedhi yake wala asiingie. Diana ana miaka mingapi?
18.
Ana miaka 18. Haleluya. Sasa unapofungwa kifungo hicho, lengo la adui amefunga vitu vingi hapo. Mtu kama akifungwa kifungo hicho anaweza asiolewe, ina maana amezuia ndoa. Diana aliniambia, mchungaji, mimi nimechungia vijana wengi lakini ninawakataa. Akisema wala sisikii wala ni kama sioni kama kuna umuhimu wa kuolewa, na ninayemhisi kama labda ningeolewa na yeye, baadaye vinakataa vinafia njiani. Haleluya. Diana, niambie kuhusu swala la kuchumbiwa, ilikuwa inakuaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niseme ukweli, kila kijana aliyekuwa anakuja naona hafai mbele yangu. Naona kama vile mimi ninayoyahitaji kwake yani hayapo au hawezi kuyatimiza. Mimi nilikuwa nahitaji yani, kwa mfano nikipata mwanaume, nipate mwanaume yani mimi nilikuwa najishughulisha na biashara. Yaani katika akili yangu mimi nilikuwa simpendi mwanaume anayelima.
Ndio.
Kwa akili yangu, maana mimi mwenyewe nilikuwa napendaga tu nifanye biashara. Kuja naona hafai. Ila baada ya kumwambia mchungaji nikamweleza, ananiuliza kwa nini auelewe. Mimi tokea nimemaliza darasa la saba, nimemaliza 2020 darasa la saba, nikakaa nyumbani. Baadaye nikaenda nikajifunza mambo ya kushona, nikawa nimefungua kazi yangu, nikawa najishonea pale Roma Shaju.
Ndio.
Baadaye ya hapo kila kijana aliyekuwa anakuja naona mimi hafai, sababu mimi najishughulisha. Anayekuja naona kama vile hajishughulishi, naona hafai. Nilipomwambia mchungaji nikamweleza, akasema miaka 4 ni mingi, kama wewe ni binti umemaliza shule haujaendelea na masomo, miaka 4 ni mingi. Nilipomweleza mchungaji akawa ananiombea. Baadaye ya kuniombea kama miezi 3 hivi au 4, ndio nikampata mwanaume nikaolewa.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Makofi kwa Yesu na vigelegele, makofi, makofi. Jameni, kwa furaha, makofi tena. Katika jina la Yesu. Sema au anasema sasa, anathibitisha alichokiongea. Nasema kila kijana, nilifika wakati namuuliza vipi, au unataka mtu mwenye gari? Kwani wewe ni bora sana, ni mzuri sana, wewe unataka tajiri, umesoma? Akasema hapana. Una ajira, una mshahara? Akasema hapana. Inakuja unataka mtu tajiri. Hayo ni mawazo ya shetani ya wachawi wanaweka ndani ya Diana. Mwisho hicho akaniambia, mimi nilikuwa nafikiria au labda ni kama ningepata mtu ambaye ni maarufu sana anayejulikana na duka. Miaka 4 yote imepita, Ibilisi amefunga kwenye kichwa na jambo la namna hiyo. Nikamwambia sawa, inaweza ikawa ni ombi yako, aidha ni hisia zako, ni maombi yako, nataka namna hiyo. Lakini ikiwa ni kifungo cha giza nitakuombea. Kitendo cha kuweka mikono juu ya Diana, ngumi ziliinuka, Diana ndo anadondoka, pepo mchafu akasema hataki aolewe wala hataki afanye biashara, anataka akae namna hiyo toka amemaliza shule miaka 4 yuko kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nasikia ushuhuda anavyosema, baada ya kuwa naombewa na ikapita miezi 3, Diana tayari ile pazia ikatoka, giza likamtoka, akaanza kuona kijana, na kijana alimtokea akaona huyu ananifaa. Mwisho wa mwisho Diana alienda kuolewa. Jamani, makofi tena kwa Yesu.
Ikawa kuna mtu mwingine kama Diana kati yetu yuko namna hiyo, amekaa kwenye kifungo cha giza, damu zinamtoka kama yule mwanamke miaka 32. Madaktari wamejaribisha, imeshindikana, waganga pia imeshindikana, mpaka alipogusa pindo la nani? Pindo la Yesu. Kwa hiyo Diana amekuwa kwenye mateso namna hiyo, lakini pia akaniambia mimi siingii kwenye hedhi miaka yote 4, kadhaa nimemaliza shule. Amekaa namna hiyo. Kwa hiyo mwanamke yote binti akiwa haingii kwenye siku zake, ina maana anakuwa amefungwa kifungo, hawezi kuolewa, au ikitokea kuolewa hawezi kupata uzao. Atakaa huko miaka michache, 4, 5, 6, mwisho mwisho atafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa hiyo nikaanza kushughulika na vifungo vingapi? Viwili. Diana ndo akapata mchumba, lakini kabla hajapata mchumba aliweza kufunguliwa akarudi kwenye siku zake. Siku zikaendelea, baada ya muda akampata mchumba Diana, akaondoka akafanya nini? Akaolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Diana hakuwa mshirika wetu hapa, alikuwa ni mshirika wa kanisa la chini. Nikamshirikisha, nikamwambia ndio naambia hapa mchungaji, mimi nitakuwa nakuja hapa niombea kwanza. Leo naombea kwanza. Basi kama huduma zipo tumepewa bure, tunatoa bure. Diana Mungu akampendelea, akampa mchumba, akaenda akaolewa huko. Haleluya. Na anasema baada ya kuolewa ikapita miezi 2 au 3, Diana kile kifungo cha giza, kwa sababu alienda kuolewa kwa wakati ibada, Diana kifungo kikamrudia tena. Ibilisi akamfuata tena, anajua kaolewa. Sasa kama akiendelea kwenye siku zake atapata mimba. Wakamfunga tena miezi kadhaa. Diana akakumbuka, Bwana daktari wangu bingwa Yesu Kristo bado yupo, mchungaji wangu hajafa, hebu nimrudie tena. Ndio Diana akawa amerudi hapa, akanieleza kinachoendelea. Yeye mwenyewe amesema ilipita siku ngapi, wiki ngapi, bado umerudi hapa kuombewa tena.
Kama wiki moja.
Anasema baada ya kurudi hapa kama wiki moja ameanza kuombewa, akarudi tena kwenye siku zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo sasa Diana amesimama hapa, kaishapona, amerudi tena kwenye siku zake, anatarajia muda wote kwa mapenzi yake Mungu akipenda Diana apate nini? Kwa sababu mwanamume amekwisha olewa na tunamwombea Diana hatimaye apate tunda la mtoto na yeye. Diana, unaye furaha?
Ndiyo.
Unaye furaha?
Ndiyo.
Unaambiaje watu wengine ambao naona kifungo kama hicho? Unawashaurije?
Mimi nawaambia tu wamwamini Mungu, maana ukiwa na imani Mungu anatenda. Na mimi mwenyewe nilikuwa na imani kwamba Mungu atatenda.
Ndiyo. Mungu akawa ametenda.
Ndiyo.
Kanisa, mpige Yesu makofi. Katika jina la Yesu. Kwako kurudie wewe. Diana alipopona akaweka huru, kisha akapata mchumba na damu zikakoma. Roho Mtakatifu upate kuwa pamoja na mtumwa wako siku zote milele, popote anaposimama uthibitishe muujiza wake. Hata pia anaombewa apate ujauzito. Wote sema pokea. Makofi kwa Yesu na vigelegele.